I shook the hand of Mzee Daniel Toroitich Arap Moi in March 2002, of President Mwai Kibaki in February 2008, and of my brother President Uhuru Kenyatta in March 9, 2018.
Amekuwa mstari wa mbele katika kusalimiana na mahasimu wake wa kisiasa na kuwacha nje wandani wake.
Percent of the workforce of this country do not have a job. We want to fix it because there is poverty, crippling poverty in this country. We want to fix it because of the inequality that this country is famous for. It is the third most unequal country in the world.
Wengi humwona kuwa beki wa kupanda na kushuka wa siasa, na hata wapo waliomuita baba ila wakaishia kuwa yatima. Mwenyewe anaamini kuwa maslahi ya taifa ni muhimu kuliko washirika.
I want to assure Kenyans that we will continue with this handshake doctrine, the doctrine of unclenching the fist for the sake of Kenya. I will shake the hand of my rivals and pay the political price if I have to. I will shake their hand if I win, and I will shake their hand if I don't. And I will do it because I love Kenya more than I love Raila Amolo Odinga.
Leo katika makala maalum ya uongozi wa Afrika tutadadavua namna ambavyo kiongozi wa upinzani wa muda mrefu nchini Kenya Raila Odinga hula kivulini peke yake na kuacha aliochuma nao juani.
We cannot in any sense be more advanced than our teacher and master, whom I think is much more advanced in political outlook in this country than we are. We are still just in the stages of learning.
Mapema miaka 60 wakati Kenya ikiwa bado koloni ya Uingereza, Jaramogi Oginga Odinga alitamani kwa dhati ya moyo wake Mzee Jomo Kenyatta aachiliwe kutoka gerezani.
Uhuru! I, Jomo Kenyatta, being chosen and admitted to the cabinet in Kenya, do
Miaka 2 baada ya kuachiliwa kwa mwana mwaka 1963, Jomo Kenyatta alifanywa kuwa waziri mkuu wa Kenya wakoloni waliposalimu amri. Oginga Odinga alifanywa makamu wa rais mwaka 1964 Kenya ilipokuwa jamhuri kamili. Hata hivyo, ndoa hii ya kisiasa haikudumu. Mwaka 1966 Kenyatta na Odinga walitofautiana vikali na hata Jaramogi Oginga akajiuzulu kisha akaunda chama chake cha Kenya People's Union kwa maana KPU. Watoto pia wanaendelea kuiga hulka za wazee wao. Mmoja wa vyama vingi vya siasa nchini Kenya mapema miaka 90 uliwasha kurunza wanasiasa na waliokuwa na mshawasha wa kuogelea katika bahari ya siasa. Baada ya kupigwa marufuku kwa chama cha KPU, Oginga Odinga alibuni chama cha Forum for Restoration of Democracy FORD na kikawa chama pinzani kwa KANU, chama kikongwe zaidi nchini Kenya. Hata hivyo, FORD iligawanyika kutokana na tofauti za viongozi, wakati ambapo Raila Odinga alidhani Wamalwa Kijana hakutosha kuongoza chama.
Wamalwa Kijana is no longer chairman of Ford Kenya.
Baada ya uchaguzi wa mwaka 1992, Daniel Moi alishinda kwa baraka za kundi la vijana maarufu YK92.
It should be a party of collective responsibility rather than a party of personalities. Kenya must evolve a system of safeguarding interest of all wananchi throughout.
Jaramogi Oginga Odinga alipotangulia mbele za haki mwaka 1994, Raila alipoteza wenyekiti wa chama hicho kwa Wamalwa Kijana na akabuni chama chake cha National Development Party NDP, huku Wamalwa akichukua uongozi wa Ford Kenya. Wengine walioabiri mashua NDP na Raila ni pamoja na Orwa Ojode ambaye alikuwa mbunge wa Ndhiwa, mbunge wa zamani wa Rongo Dalmas Otieno, mwanasiasa Achieng' Oneko, Peter Anyang' Nyong'o, Otieno Kajwang' na wengine. Mwishoni mwaka 2001 Odinga alipojiunga na Moi, baadhi ya wanasiasa wa NDP walijitenga na ndoa hiyo. Baadhi ya wanaojumuisha mayatima wa kisiasa wakati huo ni James Orengo, mbunge wa Gem J Odonde, Anyang' Nyong'o. Wengine waliokuwa karibu na Raila siku hizo na wakajipata nje ya serikali ya KANU ni Dalmas Otieno na Otieno Kajwang'.
Odinga alipojiunga na Moi alipewa wadhifa wa waziri wa kawi. Waliosalia nje waliendeleza lalama za upinzani.
For our president, if we are prepared to identify.
Miondoko ikawa kama ya babake. Miezi kadhaa baadaye Raila alitofautiana na Moi kutokana na kutomchagua yeye kuipeperusha bendera ya KANU. Raila aliondoka na vigogo wa chama cha KANU ili kupambana na Uhuru Kenyatta kisawasawa vizuri, ambaye alikuwa amependekezwa na Daniel Moi kuwania kiti cha urais kupitia tiketi ya chama cha KANU.
Anaweza kuendesha kupeleka wananchi kama vile mimi ningependelea wananchi kuongozwa ni Uhuru Kenyatta.
Baadhi ya magwiji wa siasa waliomsaliti Moi na kuiona paa KANU ni pamoja na Kalonzo Musyoka, Profesa George Saitoti, Moody Awori, Musalia Mudavadi, Charity Ngilu na ambaye alikuwa muhimili wa Moi katika siasa za Ukambani. Kutoka pwani ya Kenya, Moi alimpoteza Mohamed Najib Balala. Moi alilemazwa kisiasa baada ya William Ole Ntimama kufuata nyayo za Raila. Wote waliunda muungano wa Rainbow, Kibaki akawa kinara wao na wakaing'oa KANU uongozini.
Nilaumu. Walikuwa wakisema kama ungeungana na Raila pengine Kenya ingeenda vile, ungeungana na Raila na Kibaki pengine Kenya ingeenda vile. Safari hii mimi sitaki kulaumiwa, mikono yangu ni wazi, ni clean.
Kuelekea uchaguzi wa mwaka 2007, Kibaki na Raila walitofautiana kutokana na kile kilichotajwa kuwa kutotimizwa kwa ahadi za kabla ya uchaguzi. Utengano wao ulionekana awali siasani wakati Odinga alipobuni chama chake cha Orange Democratic Movement ODM mwaka 2005. ODM ilimeza wanasiasa wengi wa eneo la Luo Nyanza. Kura ya maoni ilipokuja mwaka 2005, upande wa chungwa ulioongozwa na Odinga ulishinda ule wa ndizi ambao Kibaki alikuwa ameupigia upato. Matokeo ya kura ya maoni yalizorotesha uhusiano wa Raila na Kibaki. Ndoa ya Raila na Kibaki ikasambaratika, na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 Kibaki aliwapoteza makamanda muhimu.
Hii ndio mtakaona sisi hata barabara na sisi kufanya uteuzi.
Wanasiasa waliohama na Kenya na Raila ni pamoja na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Najib Balala, William Ruto, Joy Nyaga na wengine. Hata hivyo, kulikuwa na changamoto kubwa katika ODM kwani Kalonzo na Raila walikuwa maarufu na wote walitaka kupeperusha bendera ya chama.
Na kwamba hakuna tofauti baina zetu, baina yetu. Mimi angalieni kwa juu, kwa mfano, mimi wiki hii nimempigia ndugu yangu Raila simu.
Kabla Raila hajapepesa macho, Kalonzo alihepa na chama na kuita ODM Kenya. Raila na washirika wakatumia ODM kwenye uchaguzi wa mwaka 2007 uliokuwa na ushindani mkubwa. Awali ODM ya Raila ilikuwa na miamba waliojiita Pentagon na walijumuisha William Ruto, Musalia Mudavadi, Joseph Njaga, Najib Balala na Raila Odinga mwenyewe aliyepeperusha bendera. Kalonzo alikuwa watatu nyuma ya Raila Odinga. Mwai Kibaki alitangazwa mshindi na ghasia zikazuka.
The people know that they voted to reject the incumbent and put in place a president and a government they will have faith in. That is why they have elected me as the president.
Baada ya ghasia, Raila aliingia katika serikali ya Kibaki kama waziri mkuu na akajipata tena katika meza moja na Kalonzo Musyoka aliyekuwa akafanywa kuwa naibu wa rais. Kama tu ilivyokuwa mwanzoni, Kibaki na Raila walitofautiana kutokana na namna ya uongozi. William Ruto akawa miongoni mwa wana ODM waliotemwa nje na Raila. Wendani wa Ruto wakaapa kumwonyesha Odinga kivumbi. Katika uchaguzi wa mwaka 2013, Raila alitafuta majenerali wapya wa siasa ili wamjazie kikapu chake cha kura. Wakati huu Ruto aliungana na Uhuru Kenyatta baada ya wote kushtakiwa na mahakama kupambana na uhalifu wa kivita ICC kutokana na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Ende mpaka center ili watu wa Nyamira wakitaka kwenda Kisumu wasiwe wanarudi Kisii ndio wazunguke na Nyakoe, Oyugis, hapana.
Mwaka 2013 Raila ambaye alikuwa amemleta karibu Kalonzo Musyoka kama naibu wake alishindwa na muungano wa Jubilee uliokuwa ukiongozwa na Uhuru na Ruto. Raila na muungano wake wa CORD wakawa mabwana wa upinzani. Wakati huo ODM iliwatema Ababu Namwamba kwa madai ya kutofautiana na Raila. Rashid Echesa pia alikuwa nje.
Raila TB, TB, Agwambo TB, TB, Tinga TB, TB, Yundo Tialala, Yundo Tialala, NASA, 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 NASA. Ai. Kenya tutoramora.
Baada ya kushindwa katika kinyang'anyiro cha mwaka 2017 Raila alipotumia muungano wa National Super Alliance NASA uliojumuisha chama cha Kalonzo Musyoka Wiper, Amani National Congress yake Musalia Mudavadi, Ford Kenya Moses Masika Wetangula, ODM ya Raila Odinga. Raila aliungana na mpinzani wake wa muda mrefu Uhuru Kenyatta. Mudavadi, Man Steve na Wetangula wakajipata katika kina kirefu cha bahari ya siasa iliyochafuka.
I cannot see, and I made it clear, I will be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity.
Kalonzo na wengine waliuhisi vyema uchungu wa usaliti na wakaapa kutomuunga mkono, japo huyu Kalonzo alibadilisha msimamo baadaye.
Namna hiyo tutaendelea na muundo wa Azimio One Kenya na candidate wetu ni Raila Amolo Odinga. Namuomba, mimi nilikuwa nikidhani Raila atasema safari hii Kalonzo tosha, lakini sikiza, sikiza, kwa roho safi, kwa roho safi wa Kenya nasema Raila Odinga tosha mara ya tatu.
Kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022, naibu wa rais kwa siku zile William Ruto alimkalia ngumu Odinga ambaye alitaka kufika Ikulu kupita baraka za Uhuru Kenyatta. Wetangula na Musalia Mudavadi walijiunga na Ruto katika kumwekea vikwazo Odinga katika safari yake, japo mwenyewe aliamini kuwa Ruto alikuwa wingu la kupita.
You have a choice of the promised land, but the land of bondage is also within sight. The Pharaoh is refusing to let our people go. We left the land of bondage on Saba Saba Day in 1990. On that day we declared this: let my people go. Today I repeat the same declaration. Let my people
Odinga ambaye sasa alikuwa anatumia muungano wa Azimio One Kenya Alliance, naibu wake alikuwa ni Martha Karua. Ruto aliyekuwa amemteua mbunge wa zamani Mathira Rigathi Gachagua kwa mpeperushaji bendera mwenza alimshinda Odinga ambaye ni mwalimu wake wa kisiasa.
Na kama si hivyo, Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go.
Raila na Azimio wakampinga Ruto kwa muda mrefu, ila baada ya hewa ya siasa kuchafuka akafanya kama ilivyo kawaida.
Extensive consultations, we have agreed out of the crisis that we are having today in our country. Because of restrictions of resources or limitation of resources.
Aliungana na William Ruto, jambo lililokasirisha wanaazimio, huku Martha Karua akitangaza kuhama katika muungano huo.
Jana nimeona wale wazee tulishinda. Ati hiyo mzee akisema ati he'll not be coerced or intimidated to joining our government. Wewe mzee sikia. We have no business within our government. Hatuna haja na hatugojei wewe, we are not looking for you and we have no time. The last time uliingia serikali ya Uhuru Kenyatta aliharibu hakuharibu? Mungetaka akaribie serikali yetu? Mungetaka akaribie? Stop saying that people can force you to come to this government. Forget about being forced.
Odinga alifika Ikulu licha ya mitego ambayo Gachagua zamani alikuwa amedai kuweka. Sadifa ni kwa wapo waathiriwa wa zamani wa mbinu zake za siasa, kwa maana spika wa bunge la taifa Moses Wetangula na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi.
Ukulima tunaimarisha, wakulima tutawapatia msaada kwa upande ya vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande
Baadhi ya wanaozijua siasa wanaamini kuwa ni za kuwekwa kwa mapafu kutokana na ukweli kuwa maadui na marafiki wa siasa ni wa muda tu, pia kwa minajili ya kulinda maslahi yao.
Fraudulent at every step of the way. The people know that they voted to reject the incumbent and put in place a president and a government they will have faith in. That is why they have elected me as the president. I therefore ask that this current exercise and impasse can only be resolved through a national recount in Nairobi under the